Kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani, hifadhi pekee katika ardhi ya Tanzania ambayo imetajwa mbuga yenye wanyamapori kukutana moja kwa moja na bahari, na hii ni bahari ya Hindi.
Hifadhi ya Taifa Saadani ni hifadhi pekee hapa Tanzania ambayo mbuga yenye wanyamapori inakutana uso kwa uso na bahari ya Hindi. Kwa hiyo katika hifadhi hii unafurahia kuona wanyamapori. Tuna makundi makubwa ya nyati, tembo, twiga, pundamilia, viboko na wengine wengi. Lakini pia tuna fukwe nzuri za bahari ya Hindi na mto Wami wenye viboko na mamba kwa wingi.
Na hii ni hifadhi ya taifa ya Saadani iliyopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani.
Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa Saadani. Kwa hiyo nimeona ni tofauti na zile mbuga zetu kule kaskazini, kwamba hapa unapiga 2 in 1, unaona wanyama na vile vile unatembelea fukwe, ukitaka kuogelea unaogelea. Kwa hiyo hapa mambo nafikiri ni safi sana. Kuna advantage kubwa sana kuja huku kwamba unapiga vitu vyote kwa mara moja.
Na kuona huko kibichibichi hapa, unataka kwenda kuogelea au ndio umeshatoka?
Sasa hivi ni hapa najiandaa kwenda game park, kwenda kuangalia wanyama, alafu baadaye nitarudi ile jioni nikija nitakuja kuogelea.
Hifadhi hii ipo karibu kabisa na miji mikubwa ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, na una uwezo ukaifikia kiurahisi kabisa. Unakuja katika hifadhi ya taifa ya Saadani kwa usafiri mpaka na usafiri wa magari madogo kama IST, unaweza ukafika mpaka hifadhi ya taifa ya Saadani. Na ukifika hapa kuna miundombinu mizuri na utapata nafasi ya kuburudika na kufurahia wanyamapori na ufukwe nzuri za bahari katika hifadhi hii.
Faida tumepata kama sisi wavuvi, kwa mfano tukivua samaki tunauzia wageni, wengine hawafahamu mazingira ya samaki walivyo, tunafahamisha. Kwa hiyo ni faida moja. Lakini faida ya pili kuhusu hifadhi ya TANAPA kama hivi ni usalama wa kijiji chetu. Hatuvamii mara kwa mara na watu wabaya. Kwa hiyo ukimtokomeza jangili basi hata jambazi anakimbia Naam.
moja kwa moja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.